Vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanapewa mafunzo ya jinsi ya kujitafutia ajira au nafasi za masomo mitandaoni katika mataifa ya ughaibuni bila kutumia mawakala. Hatua hii inajiri baada ya sakata ya vijana waliopoteza mamilioni ya pesa wakiahidiwa kwamba wangepelekwa Canada, Finland na Qatar katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja kutoka kwenye shughuli hiyo ili atupashe mengi. Wanyama, habari ya saizi na pengine ni idadi gani ya vijana ambao wamejitokeza, ikizingatiwa kwamba miezi iliyopita kulikuwa na tetesi nyingi tu vijana wakilalamika kutoka kaunti hiyo kwamba wamelaghaiwa pesa zao? Je, waliokuja hii leo wanapata kama kiasi gani?
Na Mwanahamisi, ni siku njema sana kwa vijana ambao wamewasili katika eneo hili kupewa mafunzo haya spesheli. Itakumbukwa kwamba wengi wanalaghaiwa kuambiwa kwamba watapewa kazi ama wanalipa kwanza ndio waweze kupewa kazi mitandaoni au hata kujitafutia nafasi za shule katika mataifa ya ughaibuni. Lakini hii leo wamefika hapa na kuna wale wasimamizi wa shughuli hii ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba vijana kote katika eneo hili wasijipate tena katika mikono ya wale ambao ni walaghai, lakini wajitafutie wenyewe. Ni jambo ambalo mtu unaweza jifanyia bila kupitia kwa wakala ama ukipenda agent. Wako hapa tuzungumze nao. Dadangu, naitwa nani? Siku ya leo muhimu sana, unawafunza nini vijana hawa mambo na mitandaoni?
Kwa majina naitwa Magdalene Jepkemboi. I work with Ajira Digital Program na support county ya Uasin Gishu County pamoja na Elgeyo Marakwet. Program hii ya Ajira, our mandate is to support young people to be able to access digitally enabled jobs by introducing them to online work ili waweze kujikimu kimaisha na waweze pia kuondoa hawa brokers ambao wanawalaghai in the process of promising them to give work. So the program aims to reduce the unemployment rate in Kenya by introducing young people to opportunities which are endless and are digitally enabled, meaning young people are able to work from the comfort of their homes through the skills and the mentorship that they get through our trainings.
Pengine umekutana na wale ambao wamelaghaiwa, wamedanganywa, wameahidiwa kwamba watapewa kazi, wengi wamelia, hususan katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Nandi na Uasin Gishu.
Wengi, most of the youth that we come across are yes skilled, but most are unemployed. And out of desperation, they end up looking for work in various channels they come across. And yes, true, sometimes they come across scammers and the like. So with Ajira, we even help them identify green flags, which will then let them know that this is a legit job and this is not a legit job. And the beauty of it is they don't need an agent or someone else to come in between them and the task they are doing. So that you do your task and you're able to earn directly through your account. Yeah.
Pengine ni vijana wangapi ambao mmeweza kuwafunza kufikia sasa hii leo, mko na vijana wangapi?
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet tumeweza kufunza over 1,000 youth. In Uasin Gishu County we've done probably above 2,000, and the number is always growing. Today we are at Kipsoen TVC, where we are preparing to start a training, and we have around 100 youth present for the training.
Naam. Asante sana dadangu. Njoo hapa uniambie unaitwa nani? Swala hili la vijana kutafuta kazi, wengi wamesoma, wana tajriba, lakini hawana uwezo wa kupata kazi. Wengi wamechukua fursa ya kuwalaghai. Mmewafunza wangapi na unawaambia nini?
Kwa majina naitwa Anastasia Kogun. Mimi ni trainer and mentor based in Uasin Gishu and I cut across the North Rift region. Tumefunza vijana wengi sana in the six counties within the North Rift region, that is Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia and even Bungoma. We noticed that there are a lot of youths out here who have skills, but they've not used their skills. They're probably out of college and they're looking for jobs, physical jobs. And we came with, we in our program, we empower them to know that they can also be able to share their skills out there and be able to be employed globally. There are scammers out here. I'll agree with you. And during our training, we take them through how to identify a scammer. And there are ways in which you can actually identify a scammer in a platform or websites that we use to access digital work.
Naam.
Pengine wale ambao bado wanafikiria kwamba wanalipa pesa waende Canada, waende nchi tofauti, kwa wale ambao wako huko nje kwa mawakala, unawaambia nini? Nyinyi mnapewa mafunzo ambayo wanaweza jifanyia bure bila malipo.
Yes, we do offer free training, and you notice that with the Ajira Digital Program, we are asking them to sell their skills globally. Si lazima mtu atoke hapa Kenya aende afanye kazi labda pale Canada ama Australia. We can connect you to those employers in Australia, in Canada, in the US through online work. So we teach them how to create a profile on these digital platforms that offer job opportunities. Once they create a platform, then they'll be able to communicate with someone in Australia and be able to get an employment.
Acha Mwanahamisi tusikie tu kwa mmoja pengine ambaye tayari anafanya kazi hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Steven Richard Mumba.
Naam. Steven, pengine umepata kazi ya mtandaoni. Je, imekuwezesha kujikimu katika maisha yako, na mbali na wale ambao umeweza kuona kwamba wanaibiwa na agents kule nje?
Actually, online work imeniokolea pakubwa sana juu kuna venye tu sahii inaniwezesha nilipe upkeep yangu bila kutegemea mzazi, na apart from that pia inaniokolea kulipa school fee shuleni. So mi naweza sema kwangu ama kwa mayouth wote si lazima uende physical work, online inalipa, na mi ni testimony ya hiyo online work imekuwa ikinilipa.
Naam. Naam, asante sana Mwanahamisi. Tutakuwa tunazungumza na hawa vijana ambao tunaarifiwa kwamba wamefika hapa takriban 100 kwa mafunzo haya, lakini wanasema kwamba kumbe nguvu kule kijijini, akili na maarifa mjini. Wengi wamelaghaiwa mamilioni ya pesa kutafuta tu jinsi na namna ambavyo wanaweza ajiriwa katika mataifa ya ughaibuni, na hii imeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi. Wote hawa wameweza kulaghaiwa mamilioni ya pesa, pesa ambazo wanasema kwamba sio lazima wangelipa pesa hizo wakati huo, kwani ni shughuli ambayo wewe mwenyewe unaweza jifanyia na ukaweza kusafiri katika mataifa hayo na pia ukaweza kupata shule na nafasi za kazi ukiwa umekaa kwako nyumbani. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Wanyama kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengine ni kwamba wafanyabiashara jijini Mombasa